Moja tu, kumweka shetani na malaika zake mahali pao. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yuda ile sura ya kwanza mstari wa 6, na malaika wasioilinda enzi yao wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika kifungo cha milele wakisubiri saa ya hukumu yao. Leo naagiza kila pepo na kila jini na kila mzimu akae mahala pake kwa jina la Yesu. Aliyeshikilia afya yako akae mahala pake kwa jina la Yesu. Aliyeshikilia mapato yako ayaachie mapato, akae mahala pake kwa jina la Yesu. Na mahala pake pasionekane kwako, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwenye kazi yako, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Asubuhi ya leo tunakwenda kujifunza somo linaitwa laana za wanadamu. Laana za wanadamu. Hebu sema laana za wanadamu. Tumekuwa na mwendelezo wa somo letu kwa habari ya laana. Tulianza zaka kuleta baraka au laana katika maisha ya watu, lakini tukaja tukajifunza kwa habari ya matatizo yanayotokana na laana, kwamba kuna matatizo mtu anayo, kuna magonjwa mtu anayo, kuna shida mtu anazo, lakini chanzo chake ni laana. Sikiza nikwambie jambo moja. Shetani hana kitu cha kufanya kwetu. Shetani hana kitu cha kufanya kwetu, kwa sababu shetani alishashindwa miaka 2000 iliyopita. Sasa panapotokea shetani anaweza kuwa na access kwenye maisha ya mtu, ni vizuri kuangalia kwa ukaribu sana kwamba hii nafasi ameipata wapi, kwa sababu shetani alishashindwa miaka 2000 iliyopita pale msalabani na Yesu. Yesu alipopigwa mijeledi 39 alimshinda shetani na magonjwa yake. Yesu alipopigiwa misumari mikononi alimshinda shetani na laana zake. Yesu alipovalishwa taji ya miiba kichwani alimshinda shetani na magonjwa yake. Yesu aliwambwa kwenye mti. Maandiko yanasema kuanzia saa 6 mpaka saa 9 dunia yote ilikuwa giza. Na baadaye Biblia inasema Yesu akapaza sauti yake akasema, imekwisha. Sasa kama ilikwisha, hii iliyopo leo imetoka wapi? Ugonjwa huu nilionao umetoka wapi? Dhiki hii nilionayo imetoka wapi? Kwa sababu ilikwisha msalabani. Mbona bado nachechemea? Mbona bado mgonjwa? Mbona bado nalogwa? Mbona bado naota ndoto na kutana na mwanaume wa kiroho kwenye ndoto? Mbona bado naota ndoto nalishwa vyakula? Mbona bado naota nakimbizwa? Imekuwaje? Na maandiko yanasema yote yalikwisha pale Kalvari. Na hata ukatungwa wimbo, maandiko yanasema yote yalikwisha pale Kalvari. Maana yake magonjwa yalikwisha Kalvari. Maana yake laana ilikwisha Kalvari. Maana yake magonjwa ya kila namna yalikwisha Kalvari. Leo hii magonjwa haya yametokea wapi? Je, haya tulionayo leo ni tofauti na yale yaliyokwisha Kalvari? Umaskini huu tulionao leo, je, ni tofauti na ule uliokwisha Kalvari? Maandiko yanasema ingawa Yesu alikuwa tajiri, lakini alijifanya kuwa maskini ili kupitia umaskini wake sisi tuwe matajiri. Haya yote yalifanyika msalabani. Je, umaskini tulionao leo ni tofauti na umaskini ule uliokwisha msalabani? Magonjwa tulionayo leo ni tofauti na yale magonjwa ambayo yaliharibiwa pale msalabani? Mateso tulionayo, dhiki tulio nazo, je, ni tofauti? Hapo kuna jambo la kuangalia. Lazima tuchimbue ili tujue yanatoka wapi haya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya 12 mstari wa 10. Ufunuo Yohana sura Mstari ule wa 10, maandiko yananiambia hivi kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 12 ule mstari wa 10, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu. Hebu sema, nikasikia sauti kuu mbinguni. Hii ni sauti Yohana akiwa anaona maono kwenye kisiwa cha Patmo. Yohana alionyeshwa maono, joka kubwa jekundu, mkia wake wa kokota theluthi za nyota za mbinguni. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na joka na malaika zake nao wakapigana, na wala hawakushinda. Nani hakushinda? Joka na malaika zake. Wakina nani hawakushindwa? Hakushinda joka na malaika zake. Siku zote joka na malaika zake huwa hawashindani, na hata hapa tutawatimua tena, wataachilia maisha yako kwa jina la Yesu. Biblia inasema akatupwa hata nchi, yaani joka na malaika zake wakatupwa hata nchi na malaika zake, na mahala pake hapakuonekana tena mbinguni. Mstari wa 10 ndio anasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu. Hebu sema, sasa kumekuwa wokovu. Tunatakiwa tufike mahali kama Wakristo, kama watu tuliookoka, tuseme hivi, sasa kumekuwa wokovu, kwa maana ya kwamba kile kilichonisumbua hakipo tena, kile kilichonitesa sikioni tena, kile ambacho kimehangaisha maisha yangu kwa miaka mingi sikioni tena. Huo ndio wokovu tunaohitaji. Tunaposema wokovu, hatuongei tu wokovu kwa maneno, lakini tuongee wokovu na matendo ya wokovu. Tunaposema tumeokolewa, neno kuokoka maana yake nini? Neno kuokoka maana yake ni kunusurika na hatari iliyo mbele yako. Kwa mfano, unasafiri kwenye basi, unakwenda Moshi, umepanda Dar Express, mmetoka hao Mlandizi, hao Chalinze, hao Msata, mnafika Wami, gari inapoteza breki. Gari inapoteza breki, dereva anashindwa kuicontrol gari. Hii gari dereva anahangaika nayo, anahangaika nayo, baadaye hii gari badala ya kutumbukia mto wa lami, akaliegesha kwenye gema. Neno hilo mtu atakapotoka ndani ya ile gari anasema, namshukuru Mungu nimeokoka na ajali. Kwa nini? Kwa sababu natakiwa kufa, lakini wokovu umetokea. Mungu akupe wokovu mchana huu wa leo kwa jina la Yesu. Nasema Mungu alete wokovu kwenye biashara yako. Mungu alete wokovu kwenye kazi yako. Mungu alete wokovu kwenye familia yako. Mchana huu wa leo kuwe na wokovu kwako kwa jina la Yesu. Sasa wokovu huu hauwezi kuja mpaka ametupwa, mpaka ameondolewa yule ambaye analeta dhiki, analeta magonjwa, analeta balaa, analeta mateso. Anapoondoka ndio unasema namshukuru Bwana, nimepata wokovu, nimeponywa, nimebarikiwa, nimefanikiwa, nimekuwa vile Mungu alivyotaka awe. Na hayo ndiyo makusudi ya Mungu matimilifu kwa kila mtu aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Asubuhi ya leo Mungu akutendee jambo litakalokuhamisha hatua moja kwenda hatua nyingine, litakaloondoa uchungu wa maisha yako, litakaloondoa huzuni ya maisha yako, litakaloondoa ugumu uliokutana nao kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema u nani wewe mlima mkuu mbele za Zerubabeli? Leo natamka kila jambo lililo mlima mbele yako na ushusha mlima huo kwa jina la Yesu, uwe tambarare kwa jina la Yesu. Yohana akasema, sasa nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu Na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, awashtakie usiku na mchana. Alipotupwa mshtaki wa ndugu, mbinguni ikasikika sauti ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo. Nisikilize nikwambie jambo moja. Kuna vitu hutaviona kwako hata kama ungefanyeje, hata kama ungeomba ukaomba ukaomba ukapitiliza, kuna vitu hutaviona kwako kama yuko mshtaki wa ndugu. Mshtaki wa ndugu anapokuwepo, kuna vitu hutaviona. Kwanza, hutauona wokovu kwenye maisha yako, lakini cha pili, hutaona nguvu zikidhihirika kwenye maisha yako. Unatakiwa kuwa na nguvu ya kiuchumi. Huwezi kuwa na uchumi mpaka una nguvu ya uchumi. Huwezi kuwa tajiri mpaka umepata nguvu ya kupata utajiri. Huwezi kuwa unamiliki kama mpaka uwe na nguvu za kumiliki. Sasa mshtaki wa ndugu kazi yake ni kuvunja nguvu ya mtu katika maisha yake. Tumeona mbinguni kulikuwa hakuna wokovu, kulikuwa hakuna nguvu, kulikuwa hakuna ufalme wa Mungu wetu, kulikuwa hakuna mamlaka ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mshtaki wa ndugu kwenye mitaa ya mbinguni. Anapita kwenye mitaa ya mbinguni, mshtaki wa ndugu anapita pale. Anapopita, kila anapopita anaachia sumu, kila anapopita anaachia dhahama, mpaka alipokokotwa na malaika zake akatupwa. Leo tunakwenda kuikokota laana iliyofunga maisha yako, tunaitupa shimoni kwa jina la Yesu. Na laana ikiondoka, utaona wokovu, utaona ufalme, utaona nguvu, utaona mamlaka ya Kristo ikidhihirika kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Sasa leo nataka niingie ndani kidogo kwa habari ya laana, laana za wanadamu. Hebu sema laana za wanadamu. Shetani huwa hana nguvu kabisa kwa kila mtu aliyeokoka, isipokuwa anakuwa na nguvu anaposimama mwanadamu au anaposimama mtu au binadamu. Kwa kawaida kuna laana ambazo zinatoka kwa wanadamu. Ziko laana ambazo zinatoka kwa wanadamu. Mwanadamu anaposimama upande wa Mungu au upande wa shetani huweza kusababisha laana. Narudia tena, mwanadamu anaposimama upande wa Mungu au upande wa shetani ana uwezo wa kusababisha laana, kwa maana ya kwamba akitumia vibaya kinywa chake kinaweza kuleta laana au kinaweza kuleta baraka. Na ndio maana maandiko yanasema uweza wa uzima na mauti uko katika vinywa vyetu, na tumbo la mtu litashibishwa matunda au mazao ya midomo yake. Maana mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi wa mtu. Ulimi wako umebeba laana au umebeba baraka. Ulimi wako umebeba mauti au umebeba uzima. Kwenye ulimi wako utakachosimama ukasema kinakuwa. Nikupe mfano michache kwenye Biblia. Utaona kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 21 kuanzia mstari wa 18 na ule mstari wa 19. Mathayo sura ya 21. Mathayo sura ya 21 mstari wa 18 hadi mstari wa 19. Maandiko yanatuambia hivi: hata siku ya pili yake, samahani, nimesoma mahala pengine. Mathayo sura ya 21 Mstari wa 18 hadi mstari wa 19. Maandiko yananiambia hivi: hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, hata asubuhi alipokuwa akienda mjini. Hapa ni Yesu yuko na wanafunzi wake anakwenda mjini. Aliona njaa. Hebu sema aliona njaa. Hebu sema aliona njaa. Tunaona hapa cha kwanza, Yesu ametoka anaenda mjini. Lakini wakati anaenda mjini, Biblia inasema akaona njaa. Hebu sema akaona njaa. Kumbuka, laana lazima iwe na sababu. Laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Shetani anachokifanya ili laana ya mwanadamu iwe na sababu kwa mwanadamu mwingine, huwa anatengeneza kitu, anatengeneza mazingira. Tunaona Yesu anaenda mjini, Biblia inasema akaona njaa. Akaona njaa. Ule mstari wa 19, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mti ukanyauka mara. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii story vizuri utagundua mtini ulikuwa hauna tatizo lolote, kwa sababu ilikuwa si wakati wa tini. Unajua, kila msimu una namna yake au na vitu ambavyo vinapatikana kwenye msimu huu. Mwezi wa 12 ukienda mkoa wa Tanga utakuta machungwa au matunda yanakuwa mengi sana, maembe yanakuwa mengi ya kumwaga, machungwa ni mengi kwa sababu ni msimu wa matunda katika mkoa wa Tanga, ni msimu wake. Lakini ukienda msimu ambao sio, utakuta miti minawiri vizuri tu, lakini haina maembe, lakini haina matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu wakati anaenda anasikia njaa, akaona mtini umestawi, lakini akatarajia apate matunda kwenye ule mtini, ila ulikuwa si wakati wa tini. Alipokosa akaulaani mtini, akasema tangu leo mtu asile matunda kwako. Maneno haya immediate pale pale yakabadilisha sura ya mtini uliokuwa umechanua, umenawiri, ukanyauka. Kwa nini? Kwa sababu kuna laana iliyotamkwa juu ya mti huo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hata wewe pia vile vile kuna sababu imetengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Shetani ameona hakuwezi kwa sababu ni mwombaji. Shetani ameona hakuwezi kwa sababu umezishika sheria za Bwana. Shetani amekuona hakuwezi kwa sababu njia zako zimenyoka. Anatafuta sababu itakayopelekea aweze kupata nafasi kwako. Na inawezekana ninapoongelea mpaka sasa kuna mtu ulishakamatwa tayari. Mbaya zaidi, umejihesabia haki. Umejihesabia haki kusema kwamba kwa kweli njia zangu ni njema mbele za Bwana, matatizo hayawezi kunipata. Lakini unashangaa, mbona nina tatizo? Na hata kuna watu wanakushangaa ambao wanakujua kabisa wewe ni mcha Mungu, wanakujua kabisa wewe unampenda Yesu na umeokoka. Wanajiuliza, iweje huyu mcha Mungu, iweje huyu aliyeokoka, iweje huyu anayeomba? Mimi siombi kama yeye, mimi sifungi kama yeye, mimi siendi kanisani kama yeye, lakini ana matatizo. Watu wanajiuliza, na hata wewe nawe Unashika sheria za Mungu sawa, unayatimiza makusudi ya Mungu katika maisha yako sawa, isipokuwa shetani amekutengenezea mazingira. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Ayubu. Wangapi wanamjua Ayubu? Kwa kusoma, umeshamsoma Ayubu habari zake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Mfano huu unatupeleka sawasawa kukujua hili jambo kwa undani. Nataka ujue kwamba yawezekana wewe uko vile ulivyo sio kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. No, no, no. Sio kwa sababu wewe humchi Bwana, hapana. Unamcha Bwana, unampenda Mungu na unamtii Mungu katika njia zako. Problem iko wapi? Mbona mambo yako yamesimama? Mbona kuna vitu haviendi? Mti mtini ulikuwa umechanua vizuri, lakini sio wakati wa tini. Ila Yesu amesikia njaa, anasikia njaa kwa tamaa zake. Alitakiwa aidhibiti njaa. Kwa nini hajaidhibiti njaa? Unawasababishia wengine matatizo. Mimi leo sina. Kuna watu leo hii umeingia kwenye shida kwa sababu kuna mtu amekutaka kitu ambacho huna uwezo nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi wamelaaniwa na wazazi. Mzazi anajua kwa sababu Dastan yuko Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna kila kitu. Dar es Salaam pesa zipo. Dar es Salaam maisha yako mazuri. Huyu mzazi anakuambia, mwanangu Dastan, ninaomba ingalau unipe milioni 1 na nimalizie kibanda changu hapa. Unamwelezea mama au baba, unamwambia baba, hapa nilipo mambo magumu. Anakuambia sikuelewi Dastan, kwani mjini mnafanya nini Dastan? Mbona umetoka muda mrefu kijijini, huko mjini kama hakuna fedha, mbona bado hamrudi nyumbani? Mko kula unamdanganya, hutaki tu, ni kwa sababu ya mkeo Dastan ndiye ambaye anazuia usiwasaidie wazazi wako. Unaingia kwenye malumbano na mzazi. Mzazi anaamua kutamka, kama Dastan sijakusomesha wewe, basi tutaona. Hilo tayari inakuwa ni laana. Mzazi alipokuona anakuona unaenda vizuri, una gari yako unaweka mafuta asubuhi. Sio kwamba nina hela, lakini najibana na kile kichache nilicho nacho, kile kidogo nilicho nacho, watoto wanakwenda shule, lakini sasa sina ya kumpa mzazi kwa wakati ule, kwa sababu sio majira, kwa sababu mshahara haujaingia, kwa sababu biashara haijafanya vizuri. Mzazi haelewi hilo, anasema kuanzia leo Yesu anamtamkia mti mtini, mtu asile matunda kwako. Mtini unanyauka, mtini hauna kosa. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ni mtu ameshindwa kujikontrol kwenye mhemko wake, kwenye kile anachokihitaji kwa wakati ule, kwenye lile ambalo anahitaji kwa wakati ule. Mimi nasema asubuhi ya leo, kila laana iliyokuja kwako irudi ilikotoka kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu twende kwenye mfano huu. Ayubu sura ya kwanza. Kumbuka somo langu, laana za wanadamu. Mwanadamu anaweza kusababisha laana akisimama upande wa Mungu au upande wa shetani. Hiyo ndio pointi yangu. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Ayubu alikuwa mmoja kati ya wanaomcha Bwana, tena alikuwa mkamilifu na ni mtu aliyekuwa anaepukana na uovu. Mstari wa pili, kisha wakazaliwa kwake wana saba na binti watatu. Alikuwa na uzao, amezaa, ana wana saba na binti watatu, ana watoto 10. Ayubu kwanza anamcha Bwana, ni mkamilifu na pia anaepukana na uovu. Maana yake anajitahidi haingii kwenye uovu, anapouona uovu anaukimbia. Na kwake kuna watoto amezaa, ana uzao. Mstari wa 3, mali yake nayo ilikuwa kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani mwake wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Kwanza ana sifa ya kumcha Bwana, lakini pia ana watoto 10, lakini pia ana mali za kutosha. Anamcha Mungu, maana yake ana Mungu na anaepukana na uovu. Mali zake hazitumii kwenye anasa. Ana watoto na ana mali. Huyo ni Ayubu. Jambo likatokea, huyu anayemcha Bwana, huyu mwenye mali, huyu mwenye watoto, likatokea jambo siku moja. Maandiko yanasema ule mstari wa 6, mstari wa 6 kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Wana wa Mungu wamekwenda ibadani, wanamwabudu Mungu wao, wanampa heshima ya utukufu Mungu wao, wanainua mikono ya juu, wanamwabudu Bwana Jehova, wanasema Jehova uko hapa, wanasema ni Jehova Yawe, Mikadeshi, Elolama, Shama, Elikibo. Biblia inasema na shetani akajihudhurisha katikati yao. Shetani amejihudhurishaje katikati ya watu wanaomcha Bwana? Amekuja kwa namna gani? Haogopi moto, haogopi damu ya Yesu, haogopi waombaji walioko pale. Ina maana utukufu wa Mungu haupo pale. Amejihudhurisha kwa namna gani? Shetani ana uwezo wa kuingia ndani ya mtu na akakaa ibadani, akakaa ibadani, mkaona ni mpendwa mwenzetu. Tena inawezekana ni mwana maombi mwenzenu, yawezekana ni mwanafunzi mwenzenu, yawezekana ni kiongozi mwenzenu, mnamjua na jina, lakini kwa wakati huo dakika 5 kwa shetani nyingi kuweza kufanya kazi, akiingia ndani ya mtu na akaimaliza ndani ya dakika hizo na akaleta uharibifu wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Luka ile sura 23, sura 23 mstari wa 3, kama sio 23, 22 mstari wa 3, maandiko yanasema shetani akamwingia Yuda, mmoja wa wale wanafunzi wa Yesu Kristo. Halafu huyu mwanafunzi akamsaliti Yesu, lakini anamsaliti kwa sababu shetani ameingia ndani yake. Kwa hiyo tunaposema shetani amejihudhurisha kwenye mkutano kwa wana wa Mungu, ina maana kuna mwana wa Mungu mmoja alikuwa amezembea mahali, alafu shetani akaingia ndani yake, akaingia ndani yake, akaleta uharibifu. Biblia inasema wana wa Mungu wamejihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye pia akaenda katikati yao. Maandiko yanasema ule mstari wa 7, ule mstari wa 7, Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani, katika kutembea huku na huku na humo. Anaambia natoka kutembea tembea duniani. Uwe makini kutembea tembea. Hakuna mtu anayetembea tembea. Anayetembea tembea ana lake jambo. Kila mtu ana makusudi ya kuyafanya duniani, ana Tu kanisani, shetani ataingia ndani yako na atawavuruga wote kanisani wenzako. Lazima unapotoka nyumbani unasema nakwenda nyumbani kwa Bwana, nikutane na Bwana ili nimpe mahitaji yangu, anitimizie haja zangu. Hatuji kanisani kupoteza muda, hatuji kanisani kujiliwaza, hatuji kanisani vacation. Tumekuja kanisani kuutafuta uso wa Bwana. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mtu mbaya na aziache njia zake mbaya. Tumekuja kuutafuta uso wa Bwana, tumekuja kumtafuta Mwokozi, tumekuja kumtafuta mfalme wa wafalme. Tuna haja naye. Ndoa zetu haziko sawa, azikarabati ndoa. Biashara zetu haziko vizuri, azitengeneze biashara zetu. Watoto wetu hawako sawa, awatengeneze. Na wewe utatengenezwa, maana fundi yuko hapa, yeye mtengenezaji yuko hapa, anaitwa injinia, ana uwezo wa kutengeneza jambo lako likakaa sawa kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu umekuja asubuhi ya leo, kuna jambo haliko sawa, na kutangazia, yuko carpenter hapa, yupo seremala hapa, yupo mchongaji hapa, atakuchonga. Na ndio maana kama tabia yako haiko sawa, watu wanakulalamikia, fulani tabia yake ni mbaya, mumeo anakulalamikia, mke wangu tabia yake siielewi, mkeo anakulalamikia, mume wangu simuelewi tabia zake. Mimi nasema hivi, usianze kushindana kwa maneno, nenda kwa yeye achongae, mwambie fundi seremala, Yesu Kristo, nichonge tabia yangu, nichonge njia zangu, nichonge maisha yangu, nichonge utumishi wangu. Wewe ukimkabidhi yeye atakuchonga. Na wakati unachongwa lazima ukae sawasawa. Maumivu utayapata wakati wa kuchongwa. Kuna wakati mwingine unapita kwenye hali ngumu, kumbe fundi seremala anakuchonga. Wewe unasema jamani, dhiki ni dhiki, kumbe unachongwa. Wewe unasema magonjwa yamezidi, kumbe unachongwa. Unasema hawanipendi, kumbe unachongwa. Kubali akuchonge kwa jina la Yesu. Nasema kubali akuchonge kwa jina la Yesu, na ukitoka utakuwa furniture ambayo Waliokuja kinyume juu yangu kwa mabaya yawarudie wao kwa jina la Yesu. Lakini mimi nistawi kama mtende wa Lebanoni kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Laana za wanadamu. Tunamwona Ayubu pamoja na sifa hizi zote na hata na utajiri alionao, bado mabaya yanampata. Lakini sababu ipo. Sababu ipo. Sababu ni ipi? Mungu kuuliza uliza maswali. Kuna wakati mwingine kuna mambo yanakupata kwa sababu Mungu amejivunia wewe mbele ya adui zako, lakini wewe huna taarifa, wewe huna habari. Kumbe kuna majadiliano, kuna kikao kati ya Mungu na Lusifa. Mungu anamuuliza Lusifa, umetoka wapi? Akasema toka duniani kuzunguka humu na humu. Mungu akamwambia okay, alright. Umeona mtumishi wangu Ayubu? Akasema nimemuona, lakini kwani Ayubu ni kitu? Ayubu si kitu. Ayubu yuko vile kwa sababu ya mali ulizompa. Halafu isitoshe Ayubu umemlinda, umemkinga kwa wigo wako. Halafu mali yake umeibariki, kazi ya mikono yake umeibariki. Ndio maana unamuona Ayubu mitaani yupo tu rekamandorobo, anafurahi, lakini unyoosha mkono wako. Huyu ni mshtaki. Hayo ni mashtaka mbele za Mungu. Shetani au dragon anamshtaki Ayubu kwa Bwana. Anamwambia hivi, Ayubu sio kwamba anakucha bure, kuna sababu. Muulize mwenzako, umekuja kanisani kwa sababu una sababu? Watu wengi tunakosea sana. Kuna mtu anaweza kumpenda fulani kwa sababu. Kuna mtu anaweza kuambatana fulani kwa sababu. Na hii ndio maana unakuta waliopendana baadaye wamegombana. Ukifuatilia, ukiuliza, atakwambia hivi, ameniuzi sana. Mimi si nimependana. Kumbe kulikuwa kuna sababu ambayo imeungamanisha au imeshikamanisha upendo wenu. Hii sababu inapokuwa haipo, maana yake mahusiano yanavunjika. Sio Yesu. Sio Yesu. Yesu hajatupenda kwa sababu. Kwa sababu hakuna sababu yoyote ambayo Yesu ametupenda sisi. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni upendo usio na sababu. Alitupenda wenye dhambi, alitupenda tukiwa majambazi, alitupenda tukiwa wazinzi, alitupenda tukiwa makahaba, alitupenda tukiwa watu wa ajabu, akatupenda vile vile, akalipa na gharama. Wewe waweza kulipa gharama kwa mtu usiyempenda? Unaweza kulipa gharama kwa adui yako? Na ndio maana Mtume Paulo anasema msilipe ubaya kwa ubaya, bali lipeni ubaya kwa wema. Mara pengine Mtume Paulo anasema hivi, mwabariki wanaowauzi, wabarikini adui zenu, wala msilaani. Lakini leo hii mtu akutendee jambo, utalaani vitabu vyote. Tena unafungua kabisa na kitabu, utafungua kabisa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati zile laana zilizotajwa pale, utaanza kusoma laana ya kwanza, laana ya pili, laana ya tatu, unamsomea yule mtu mpaka na mtu yuko ndani ya maombi amekaa kabisa, anasema leo nitamkomesha, ngoja niingie kwenye chumba cha ndani nimtengeneze fulani, na atanitambua, maana amegusa kwenye nyuki asiyewajua. Hawa sio nyuki wa kawaida, leo wataumwa na nyuki. Unamshangaa mtu anaporomosha, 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 alafu anasema reka pasha kapa, anatoka pale ndani anafuta jasho yake, alafu anasema nimemkomesha, nimemkomesha. Of course, kilichokupelekea ulaani kuna Kuna hasira imefuka ndani ya moyo. Ndio maana nimekuambia laana lazima iwe na sababu. Laana isiyo na sababu haiwezi kumpiga mtu. Mti mtini ulikuwa hauna sababu ya kulaaniwa maskini, kwa sababu sio wakati wa tini. Lakini mwalimu anataka tini kwa sababu ya njaa. Kile kilichokuwa kiko ndani yake kinamsukuma apate, hata kama haiwezekani apate tu. Asipopata anakula. Wewe kusikia kwenye madhabahu wachungaji wanalaani mpaka washirika wao, kwa sababu tu mshirika ameshindwa kumsaidia mchungaji kitu ambacho alikuwa anakihitaji kwa haraka. Unashangaa mchungaji anatoa laana. Sasa laana sio lazima mtu aseme umelaaniwa. Mtu anaweza kulaani anasema hivi, yaani ulikuja hapa wewe ulikuwa huna kazi, ulikuwa hohehahe, nimekuombea ukapata kazi. Leo hii mimi naomba unisaidie jambo langu, hautaki. Ah, jamani, hebu twende sawa sawa, kwani uliniombea nikusaidie? Sio uliniombea kwa sababu ni kazi uliichagua, uliamua kupakwa mafuta na Mungu mwenyewe ili utusaidie watu kama sisi. Lakini kwa sababu gani? Anataka jambo lake. Ndio maana kuna watu wengi wako chini ya laana. Maisha maskini wanatembea wanapambana, wako chini ya laana. Ameokoka, umeokoka vizuri, unampenda Mungu vizuri, lakini unatembea chini ya laana, unatembea chini ya laana. Kwa nini? Kwa sababu ni laana zimetoka kwa baba yako wa kiroho, mchungaji wako, kwa sababu umeshindwa kumsaidia kile alichokuwa anakitaka. Sio mtu wa namna hiyo, sio mtu wa namna hiyo. Sio kwamba ukimsaidia mtu ni lazima naye akusaidie. Ukitengeneza au ukategemea fadhila kwa yule mtu, usipoipata utaumia. Itakusababisha utamke mabaya juu ya yule mtu, na ilikuwa sio kazi yako. Biblia inasema msilaani. Biblia imesema kila ambacho Biblia imesema yeye apendaye kulaani, laana haitaondoka nyumbani mwake. Usipende sana kulaani watu. Kulaani mtu sio lazima tu mwambie hivi umelaaniwa au nakulaani. Vile vitu, kwa sababu kuna kitu nataka kusaidie, au wewe kwa sababu ulimsaidia, ulimtoa kijijini ukamleta hapa mjini. Sikiza nikwambie, siku zote watu huwa wanabadilika. Mwanadamu ana vitu vitatu. Mwanadamu kwa asili huwa ni msahaulifu. Hiyo ni asili ya mwanadamu, sio roho, asili ya ubinadamu, utu ule ubinadamu. Kumbuka, binadamu au mwanadamu au huu mwili wa nje unatengeneza tabia za kibinadamu, umetoka kwenye mavumbi ya ardhi, uko under control ya shetani. Ndio maana maandiko yanasema wao wafuatao mwili wana uadui na Mungu, kwa sababu kinachokusumbua kumlani mwingine ni kwa sababu ya mwili, kwa sababu sinataka uendeshe gari zuri, utamani ule vizuri, uvae vizuri, huo ni mwili. Lakini roho haina hayo. Maandiko yanasema roho i lazi, lakini mwili ni dhaifu. Mwili ndio unaopelekea watu wanaachilia laana kwa wenzao. Matokeo yake ile laana unapoiachilia kwa mtu, sikiliza, huwezi kumlaani aliyebarikiwa. Unapomlaani aliyebarikiwa, ile laana ina cross, inarudi kwako. Unaweza kuwa uko sawa, uko vizuri, lakini uko chini ya laana. Unaweza wewe isikupate, lakini uzao wako ukapatwa kwenye laana. Na huwezi kuwajua watu wote. Kuna wengine ukiwaona unaona hao wasumbufu, acha ni mlani. Wewe ni mbarikiwa. Kwa mfano, unamwona Yakobo. Yakobo alikuwa mtoto wa Esau, wa Isaka. Walizaliwa watoto wawili mapacha, Esau na Yakobo, kwenye tumbo la Rebeka. Biblia inasema Alikuwa mkubwa, Yakobo alikuwa mdogo. Ikatokea siku moja mzee Isaka akamuita Esau, akamwambia, mwanangu, ni mzee sasa mimi, na kama unavyojua macho yangu yamekuwa dhaifu, nataka kabla sijafa niachilie mbaraka kwako, kwa sababu kwenye desturi za Wayahudi mtoto wa kwanza ndiye ambaye alikuwa anabarikiwa. Mtoto wa kwanza, yani mtoto wa kwanza alikuwa anabarikiwa kama mlinzi au mlezi wa familia, baba akiwa hayupo. Lakini Mungu yeye pia vile vile huwa anabariki wa kwanza, ila kuna vice versa. Mungu yeye anaangalia haki, haangalii ukubwa, anaangalia ile haki. Unaweza kuwa mkubwa, lakini haki ya mzaliwa wa kwanza isiyo kwako ikawa kwa mdogo wenu wa mwisho kabisa, ndiye akapewa na Mungu haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza kiroho. Lakini kimwili tunaona huyu ni dogo dogo huyu. Kumbe ile baraka ya uzaliwa wa kwanza amewekewa yeye. Anaweza kuwa na mambo mengi, ana vitu vingi. Sasa ikatokea siku moja mzee Isaka akamwambia mwanae Yakobo, kaniletee mawindo. Huyu mtoto akachukua upinde kwa sababu alikuwa mwindaji Esau, akaenda kuchukua mawindo. Huko nyuma Yakobo na mama yake wakazungumza, kwa sababu unajua wamama siku zote wamama wako karibu sana na watoto kuliko wababa. Huo ni ukweli ambao kama kuna mama huko hapa hujui wanao, una shida tena kubwa sana. Wamama wanajua watoto wao vizuri, kwa sababu kwanza tangu tumboni akiwa naye anamfahamu toka siku ya kwanza kabisa mtoto anatungwa mimba, mama anajua. Ndio maana ili ujue kwamba watoto, kila mtoto anayekuja yuko tofauti kwa mama waliozaa hapa, kwa mama ambao mmezaa, kama ni mfuatiliaji na uko makini, mama makini, unaweza kuwa mama lakini sio makini. Siku mimba ilipoingia, kuna kitu ulisense kwenye mwili wako. Kuna wengine siku mimba ilipoingia alikuwa mgonjwa, akawa mgonjwa au akasumbuliwa na matatizo kadha wa kadha mpaka anakwenda kujifungua. Alipojifungua tunasema huyu nimetoa mzigo, alafu anakuwa mzima. Ushakuona mama wa hivyo? Yaani mimba mgonjwa tu, mgonjwa tu, siku anajifungua tu mzima, wala hana neno, yuko mzima kabisa ndani ya shughuli zake. Unajiuliza huyu alikuwa amebeba nini? Kuzimu inajua huyu mama alichobeba si cha kawaida, lazima tumsonge songe, lazima tu. Na pale ndipo wamama sasa wanatamka maneno mabaya kwa watoto walio ndani ya tumbo lake. Yaani litoto hili linanisumbua kweli, sio litoto huyu umebeba, humjui uliyembeba. Kwa kusema litoto, litoto ni la nyuki, sio la binadamu. Huyu ni mtoto, humjui kwa sababu hujafunuliwa. Maandiko yanasema Rebeka alipokuwa mjamzito mgonjwa. Soma kwenye maandiko kama. Soma kwenye maandiko. Alikuwa mgonjwa kweli kweli. Mpaka akasema kuishi hakufai, afadhali nife tu. Lakini baadaye akawaza, kwa nini nife? Ngoja nikamuulize Bwana. Akaenda, ingalau akapata ufahamu. Tumejifunza asubuhi hapa ufahamu. Yule mama alipata ufahamu baada ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, akaenda kwa Mungu. Kumbe unaweza kuwa na ufahamu ukakuongoza kwenda kubaya badala ya kwenda kwema. Akapata ufahamu, akasema ni kweli naumwa, ni kweli nasumbuka, lakini nisife kwanza, nisinywe sumu kwanza, nisiitoe hii mimba kwanza. Akaamua kwenda kwa Bwana. Biblia inasema akamuuliza Bwana, Bwana akamwambia hivi, mataifa mawili yako tumboni, mkubwa atamtumikia mdogo. Mzee Isaka hajui. Wakati mwingine wa mama wanateseka wenyewe, wa baba hata hawajali, wako na bize tu na mambo. Mimi natafuta mali bwana, mimi natafuta ili mle, nisipoenda kazini itakuwaje? Mimi kwani mali unamtafutia nani? Mali si unatafutia hao, kama hawapo za nini mali? Au na mwingine unayemtafutia?
Bwana niko busy bwana, niko busy. Mama anahangaika yeye mwenyewe. Mara hivi jamani, kumbe amebeba mataifa mawili. Isaka hajui. Na ndio maana alichezewa mchezo, hajui. Huyu mama anahangaika mwenyewe kwenye maombi, ni yeye mwenyewe. Mara ameenda kwa mzee wa upako, mara ameenda si kwa Mbuchilo, mara ameenda si wapi, mara amekunywa mafuta, mara amekanyaga mafuta, mara keki ya upako, mara ametoa sadaka kujimaliza, mara vyote vile anatafuta uhuru. Mbaba ametulia tu nyumbani, anaangalia TV, anasema yuko kwenye bao, anacheza kete, anacheza karata, kwa nimekuoa, umeolewa tena? Umeolewa tena wakati ni mwanaume, mnacheza karata. Kwa nini usiolewe kweli? Kwa sababu maneno yanaumba. Ndio maana kuna michezo mingine haifai kucheza kwa watu waliookoka. Unacheza karata eti nakuoa. Naomba mavi hapo. Hata aibu hauna, unaomba, mbona unaomba vitu vingine hata ambavyo havipo? Ni michezo ambayo wewe huwezi kuiona, mantiki yake ni ya kishetani, yanakutengenezea mazingira mabaya kwenye maisha yako. Kumbe mzazi mwenzako, mkeo, anahangaika kule. Bwana Yesu asifiwe. Eti naomba mavi. Mavi yanaombwa. Wenzako wanaomba magari, wanaomba biashara nzuri, wewe unaomba mavi. Kwa nini usipewe mavi? Alafu mimi maisha yangu hata sielewi, naona mambo yangu ni mabaya tu, kila nikienda wananichukia. Uliomba mavi. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, kila aombaye hupewa. Uliomba mavi, unapewa mavi. Unajua ilikuwa ni mchezo. Kwa Mungu anasema ndio yako iwe ndio na sio yako iwe sio. Hakuna mzaha kwenye mambo ya kiroho. Na ndio maana Biblia imekataa tusiwe na mizaha. Ni jambo la ajabu kumkuta mtu aliyeokoka na mizaha ya ajabu. Mizaha. Achana mambo hayo, waachie wasiookoka. Wewe jiheshimu, umetengwa, sio miongoni mwao. Wewe sio miongoni mwao wapoteao. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanataraji la kwenda mbinguni na wanapokea taji yao baadaye kwa jina la Yesu. Anayesubiri kupokea taji hasemi naomba mavi, hasemi si nakuoa. Achana mambo ya waachie wale wasiojua. Fanya vitu vingine, unajua ni mchezo, ingalau unachangamsha changamsha akili, tafuta mchezo mwingine unaochangamsha akili. Nenda nyumbani, ruka kamba kama inawezekana, kimbia kama inawezekana, kaa na watoto wako, ongea nao, cheza na watoto, uchangamshe akili. Sio unakaa kwenye kijiwe, hebu nigongee hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Rebeka akaamua kwenda kuuliza kwa Bwana. Mungu akamwambia mataifa mawili yako tumboni, mkubwa atamtumikia mdogo. Huyu mama mpaka akaja akajifungua, kwenye akili yake anajua mkubwa ni mdogo kwa haki, mdogo ndio mkubwa, ndio anastahili apate baraka. Isaka yeye hajui, kwa sababu alikuwa hajui ufunuo huo, hajui. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wamama wanajua vitu vingi sana. Tukiuliza wababa hapa tulioko hapa, wababa mlioko hapa, samahani lakini kukuuliza hivi, una uhakika gani kwamba wale watoto ni wako? Oh, angalia masikio yale ni kama ya mjomba. Una uhakika masikio ni ya mjomba? Bwana Yesu asifiwe. Huko nisiende sana, sasa nikafungua makaburi, maana inawezekana kuna mtu tayari ulishakuwa na una dodoso dodoso, lakini baadaye ukapewa maneno mazuri ukatulia. Sasa unasema mchungaji kabisa ni roho wa Bwana amenikumbusha. Siko huko, siko huko. Bwana Yesu asifiwe. Oh yes. Haleluya. Wanawake nawapa saluti. Hebu tuwapigie makofi wa mama. Tuwapigie makofi wanawake. Wanawake. Jaribu kuwaza mwanamke wana Adamu na nyoka, wanazungumza kabisa kitu ambacho Adamu hajawahi kufanya, lakini kabisa wanaongea na wanapatana kabisa, wanaelewana kabisa, mpaka wanafanya biashara inakubalika. Oh, fili mwenzako huyo ndio.
Maana Biblia inasema hivi, enyi waume ishini na wake zenu kwa akili. Hawa watu wanatakiwa na akili. Hasa mbaya zaidi ya akili yako ilishalogwa. Ndio maana unapepetwa kama ngano, yaani hata ueleweki, unaenda kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia. Katoto kadogo kanakuchezesha mpira mzima, mtu mzima unatoka jasho. Unamkuta mtu anatembea tembea hovyo tu mpaka hata akienda kazini amevaa soksi tofauti. Ukimuuliza vipi, ndoa inanisumbua. Yaani mwanamke ananisumbua sana. Anaweza kama mwanamke hajasoma kama ulivyosoma wewe, lakini ana akili sio ya darasani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanawake ni watu wazuri sana. Watu wazuri sana. Wakimcha Mungu wanawake, Biblia inasema iteni wanawake waombolezao, waje waomboleze, macho yetu yatoke machozi. Wanawake wakiomboleza, wanawake wakifanya kazi ya Mungu, wanawake wakisema kwa nafasi yao, nakwambia shetani na malaika zake anakimbia. Na ndio maana maandiko yanasema wanawake ni jeshi kubwa, mwanamke ni jeshi kweli kweli, akisimama kwa nafasi yake. Leo natangaza kila mwanamke uliyoko hapa, wewe ni jeshi la Bwana, wewe ni mtu wa Mungu. Naamuru kuanzia sasa kila kazi za adui kwenye maisha yako zivunjike kwa jina la Yesu. Hebu jipigie makofi mwanamke ulioko hapa. Jaribu kuwaza. Jaribu kuwaza. Jaribu kuwaza. Hakuna mtu yeyote uwe mkubwa, yani uwe bosi, uwe rais ambaye hujawahi kukaa miezi 9 kwenye tumbo la mama mmoja. Na ujanja wote, unaona ujanja ulionao, ujanja wote. Yaani ujanja lakini mbele za mama, yani hamna kitu. Hamna kitu. Kwa sababu ilikuwa sio yeye nisingekuwepo hapa. Oh, unajua asingenizaa ningezaliwa na mwingine. Wewe acha maneno ya mtaani hayo wewe. Mpe haki yake mama. Mungu alimtumia uje duniani. Ulikaa ndani ya tumbo la mwanamke mmoja ukaja duniani. Na ndio maana wanawake ni wenye huruma kweli kweli. Ukigombana na mama yako, yani mpaka mama yako anakutamkia maneno mabaya, wewe umeshindikana, ni gume gume yani. Unajua kati ambao wanalani zaidi ni wazazi wa kiume, sio wamama. Wazazi wa kiume kidogo tu. Ina maana huko mjini mnafaa nini? Lakini mama hata kama ukimwambia mama, ngoja nikwambie umeniomba nani, umeniomba 100,000 sina, nina hii 10,000 hii, naomba mama uitumie. Mama anasema asante sana mwanangu, mpe baba. Baba akuombe 100,000 alafu mpe 10,000. Anakwambia kwani mimi nilikuwa kama usingetaka usingenipa. Mimi 10,000 ninayo. Nataka unipe 100,000. Baba nina 10,000. Lakini mama, asa mwanangu nakuombea Mungu akubariki akujalie upate nyingi zaidi. Sio baba. Wababa tubadilike, sawa eh? Hata kama umemsomesha, badilika. Kumsomesha kwani nini? Ni wajibu wako baba mzazi, msomeshe mtoto asome. Hata kama Biblia inasema mzazi huacha urithi kwa wana wanaye. Usitegemee mali za watoto eti mtoto umsomeshe na msomesha eti mimi nawe namsomesha Glory, eti baadaye Glory aje anisaidie mimi kwenye mimi nitakiwa nitafute mali sasa hivi. Yaani Glory yeye wakati anakuwa anaendelea shughuli zake, mimi nampa nyumba, nampa kiwanja, nampa hiki, yeye vya kwake atawapa watoto wake. Lakini wazazi wa Kiafrika anasomesha mtoto, yani anamsomesha shule ya gharama, akipata tu kazi mshahara wa kwanza. Sasa unajua nimekusomesha. Kwa hiyo kama umenisomesha, unajua kumbuka nimekusomesha kwa shida. Sasa kama ni juu yako wewe, kwa sababu itakuwa ni wajibu wako itakuwa kunisomesha. Hapa ndipo matatizo mengi huwa yanatokea sasa. Watu wanaacha ladhi au laana kwa watoto wao. Ndio maana hapo wewe unatembea kwenye, lakini hujui kwa sababu unasema hamna. Kuna sababu ambayo imesababisha laana ije kwako. Tuko sawa sawa? Laana za wanadamu. Hatuwezi kuzivunja laana za wanadamu mpaka tujue natembea kwenye laana, kwa sababu kuna mtu ambaye mimi sijui chochote. Hebu kwanza mti mtini, tuje kwenye picha hii, mti mtini umenawiri, sio wakati wa tini. Hebu naomba tusome vizuri kwa wale wenzangu.
Ambao inawezekana sio msomaji mzuri wa Biblia, ni mvivu kidogo. Hebu naomba tusome hii story vizuri. Hii story hebu tuisome vizuri. Mathayo sura 21 mstari wa 18. Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa, akaona mti mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake. Akaona mtini, akaona mtini. Ameona nini? Mtini. Ni mti huu. Akaona mtini. Biblia inasema kando ya njia akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Lakini kumbuka ana njaa. Huyu ni mtu akienda ana njaa. Huyu ni mtu akienda ana hasira. Ndiyo maana maandiko yanasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Na Biblia inasema Mungu amesema, mpumbavu amesema hakuna Mungu. Kila aliye mpumbavu maana yake anasema hakuna Mungu. Na hasira inakaa ndani ya kifuani mwa mpumbavu. Huyu mtu anaenda na hasira zake, ana hasira. Huyu mtu anaenda ana njaa, ana njaa zake. Ana njaa, njaa ni za kwako. Maisha uliyachezea wewe. Kila mzazi au kila kijana hapa au kila binti hapa unayetegemea kuwa mzazi, fanya mambo yaliyo sawa ili siku ukiwa kwenye umri fulani usije ukawasumbua wanao. Shida inaanzia hapa. Yeye mwenyewe amehangaika, wewe ujana wake amehangaika, wewe maisha yake amehangaika, amefika mzee sasa anasumbua watu na lani lani watu hovyo. Ulikuwa wapi? Wewe si uliponda mali mwenyewe, uliacha kusoma mwenyewe, ulikimbia shule mwenyewe, leo unasumbua watu. Kila mtu anamuona mbaya kwa sababu hajakusaidia. Nitakusaidia kwa kutaka, sio lazima unilazimishe kukusaidia. Oh, imeandikwa wasaidieni wasiojiweza, usinifundishe. Ni juu yangu mimi niliyemtii. Kama naamua kumtii Mungu ni mtii. Oh, imeandikwa amkopeshe maskini, si amkopeshe Mungu, si maskini, si amkopesha Mungu. Sasa unanifundisha. Umaskini wako wewe si wao mwenyewe. Kuhurumiwa wewe kama maskini, rehema ni neema ya Mungu iwe juu yako, sio kudai, sio kuomba, sio kutukana, sio kununa, kuona watu waje hawafai. Unamuuliza mtu fulani umeonaje? Hapana, anajidai sana eti kwa sababu hajampa nauli. Sikataa. Kwani lazima akupe nauli? Mimi siendi pale tena kwa sababu pale hawana hata upendo, hata nauli hatupeani. Sasa upendo yuko kwa namna hiyo. Kwani unapokuja hapa unakuja kwa ajili ya mtu? Unapokuja hapa unakuja kwa ajili ya mtu, unakuja kwa ajili ya Mungu. Kama ukiwa na nia hiyo, ni mapema sana kukata tamaa na kuharibu maisha yako. Lakini kama unakuja kwa Bwana, mtu akuzomee, asikuzomee, shauri yake, anune, asinune, hujanileta wewe. Hapa sijamfuata mtu, nimemfuata Bwana. Nakwambia hivi, ukiwa na moyo wa namna hiyo, njia yako itakuwa salama. Baraka za Mungu zitakuja kwako. Shetani atakuwa hana kitu kwako. Sasa huyu bwana ana njaa. Biblia inasema ule mstari wa 20, wanafunzi walipoona walistaajabu, wakasema, jinsi gani mtini umenyauka mara. Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambieni, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mkiwa na imani jinsi gani mti ulivyonyauka. Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hili tu la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupa baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini, mtayapokea. Hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani. Lakini unaona lengo hapa, Yesu alikuwa anatufundisha uweza ulionao kwenye kinywa chako.
Una uwezo wa kuyatamkia mambo na haya mambo yakapatwa na yale madhara. Yesu alikuwa na njaa, sio wakati wa tini, lakini tini hamna, akaulani mti mtini. Ayubu ni mcha Mungu, umekaa vizuri. Shetani anazunguka anamwambia Mungu, ni kwa sababu unamlinda, lakini kama ungenyosha mkono wako ukagusa mali zake anakukufuru. Mungu anasema hamna, Ayubu namfahamu. Sasa kwa taarifa yako usiguse roho yake, lakini nyosha mkono kwake. Biblia inasema shetani akatoka akanyosha mkono juu ya mali za Ayubu. Yaani kwanza Ayubu hajui kinachoendelea. Mali zinapukutika mpaka hana kitu. Mungu anamuuliza shetani, umeona vipi? Akasema bado afya, kwa sababu anajua atavipata afya. Akasema nenda kagusa na afya, lakini roho yake iache. Akagusa afya. Ayubu ana majipu yanatokea tu hata haelewi majipu. Rafiki zake ambao walikuwa wanamjua Ayubu, ambao walikuwa wanamcha Mungu pamoja, wakamwambia Ayubu, umetenda dhambi. Ayubu, umetenda dhambi, sio wewe. Mwenye haki hawezi kuwa hivi. Ushaanguka dhambini wewe. Lakini ukumbuke, hakuna anayejua kuna mazungumzo gani ya siri kati ya Mungu na shetani. Ayubu hakupata mabaya kwa sababu ya dhambi, kwa sababu amemkosea Mungu. No, Mungu anajaribu imani yake. Shetani anacheza na imani ya Ayubu. Shetani ana uwezo wa kucheza na imani zetu, akasababisha mabaya ya kupata ili uangamie, na Mungu akakufundisha akujenge kwenye imani, uwe na imani thabiti, na wengine watakaoona maisha yako waponywe au wafunguliwe kupitia maisha yako. Kwa hiyo unaona hii ni laana inayotoka kwa wanadamu, laana ya wanadamu. Unaona mwanadamu Yesu anaulani mti mtini. Kwa hiyo kuna watu wenyewe wanatembea kwenye laana kwa sababu ya wanadamu waliotamka mabaya juu yao. Shetani huwa hana nguvu kabisa kwenye maisha ya mtu, hana nguvu kabisa. Unapokuwa umeokoka, shetani hana uwezo wa kufanya kazi kwako, hawezi kufanya chochote. Atakachokifanya, ataleta sababu itakayomfanya yeye apate kitu kwenye maisha yako. Lakini pia utaona wanadamu hawa wanasababishaje laana kwenye maisha ya watu. Utaona kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 18. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 18. Basi Eliya Mtishbi wa mgeni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Eliya Mtishbi anatokeza. Kumbuka, mwanadamu anaweza kusababisha laana akiwa ama upande wa Mungu ama upande wa shetani. Mwanadamu kama mwanadamu, ili laana anayoitoa iwe na nguvu kwa mwanadamu mwingine, lazima awe amesimama kwa Mungu au kwa shetani. Unamwona Eliya Mtishbi, mgeni wa Gileadi, Mungu anamuinua. Kipindi kile Ahabu ndiye alikuwa mfalme wa Israeli, na kupitia kwenye ufalme wa Ahabu Waisraeli wakaanza kuabudu miungu mingine, wakamwacha Mungu Yehova, wakamwabudu Baali. Kwa hiyo Mungu akawa haabudiwi tena, na ilikuwa hakuna namna ya kuwarejeza wana wa Israeli. Hakuna injili utaihubiri kwa wana wa Israeli wakaokoka wakakubali, mpaka wanyooshwe kwanza, ili kwamba wajue yuko Mungu anaishi. Biblia inasema Mungu akamwinua Eliya Mtishbi mgeni wa Gileadi, akasimama akasema, kuanzia leo mvua haitanyesha Katika ardhi hii muda wa miaka 3.5 ila kwa neno langu. Anamwambia Ahabu kwa sababu alikuwa ndio mfalme. Kumbuka hii laana anaambiwa Ahabu, lakini inapata taifa zima. Ila anaambiwa Ahabu mfalme, anaambiwa mfalme, lakini madhara hayampati mfalme peke yake, yanampata mpaka mwananchi wa mwisho kabisa ambaye hana namna ya kuishi. Of course Ahabu hakuwahi kufa na njaa kwa sababu ni mfalme, ana kila kitu. Lakini kwa wale wenzangu na mimi wale ambao wanategemea atoke aende akalime shamba, hakuna mvua, ndio wale wanapata matatizo mapema kuliko hata wale walengwa haswa. Biblia inasema akalaani anga na akalaani nchi, mvua haikunyeshwa, ikafungwa mvua miaka 3.5. Ukisoma sura ya 18 mstari wa kwanza tunamuona Eliya anaifungulia mvua, anayaondoa yale maneno ya laana. Ila kuyaondoa maneno ya laana ilimgharimu mara 7. Ila kutamka laana ni mara moja, kama kufunga na kufungua, ila kuiondoa laana ni gharama. Kuiondoa laana sio kitu cha rahisi kihivyo, ila kuitamka ni rahisi tu, ila kuiondoa sio jambo jepesi. Unaona, akasababisha laana kwenye nchi, hakuna mvua, nchi ikawa shaba, mbingu zikawa za chuma, kwa sababu umande haushuki kutoka mbinguni, wala ardhi haitoi unyevunyevu. Watu hakuna kitu, wanapanda, hamna, huna haja hata ya kupanda kwa sababu ni vumbi tu. Nchi yote imekuwa vumbi, imekuwa jangwa. Maneno ya mtu ya laana yakabadilisha mfumo mzima wa kiuchumi katika nchi ya Israeli, yakabadilisha mfumo mzima wa maisha ya wana wa Israeli. Laana ya mtu mmoja aliyetamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuonyesha haya ni kwamba ujue kwamba kumbe laana ya wanadamu inaweza kuletwa kwenye maisha ya watu. Mwanadamu mmoja anaweza kutamka maneno au anaweza kujitamkia yeye mwenyewe maneno. Sijui kama nitafanikiwa kweli. Tunasomaga tu, lakini ukoo wetu huwa kabisa, hata kama tukisoma huwa hatupati kazi. Hiyo ni laana, umejilaani. Biblia inasema aliye dhaifu asiseme mimi ni dhaifu, sema mimi ni hodari. Usiongee maneno ya kinyume juu ya jambo lolote linalokuhusu wewe au watu wako. Tamka maneno ya ushindi. Wengine watakucheka, of course. Ndio maana unaona Yesu kwenye huduma yake. Yesu kwenye huduma yake alikuwa anachunga kinywa chake. Alikuwa anachunga kinywa chake katika matamshi. Huwezi kumkuta Yesu anaongea ovyo ovyo. Unamkuta Yesu siku moja anafuatwa na waandishi, lakini wanataka wapate neno lake ili wamshtaki kwa maneno yake. Wanamfuata Yesu, wanamwambia, hivi ni halali kumpa Kaisari kodi? Unajua kabisa jambo la kawaida kwenye serikali zozote duniani, lazima ulipe kodi, haijalishi wewe ni nani. Unajua mimi ni baba askofu. Baba askofu ndio nini? Nchi na utaratibu wake, lazima ulipe kodi. Unajua mimi siwezi, mnihurumie kwa sababu mimi ni baba askofu. Unajua mimi ni kuhani wa nchi hii, kwa hiyo msilipe kodi. Kila Mtanzania anatakiwa alipe kodi. Sasa huwezi kuacha kulipa kodi kwa sababu ya wadhifa ulionao. Kwa hiyo walikuwa wanajua kabisa, ila wanamtega Yesu ili Yesu aropoke. Yesu anawaambia okay, sawa, mnayo dinari? Wanasema yeye tunayo. Akasema hebu dinari yenu, hebu nyooshe juu. Akasema ina anwani ya nani? Akasema ina anwani ya Kaisari. Akasema basi ya Kaisari mpeni Kaisari, na ya Mungu mpeni Mungu. Ama jamaa akasema si ametuchomoka. Yaani amejibu mpaka wenyewe wamechanganyikiwa, sasa si jamaa huyu ana akili huyu.
Akamwambia wala msimsumbue mwalimu, maana ameshakufa binti. Yule mgonjwa alishakufa. Mgonjwa alishakufa. Yesu akamwambia hivi, tulieni. Yesu akaingia pale msibani akakuta waombolezaji wanaomboleza. Alipo akamwambia msilie, hajafa amelala. Watu wakacheka, wakasema ise, yani Myahudi huyu ndio hajui kitu kabisa. Yani unajua walokole ni watu wa ajabu ajabu, eti vilivyokufa wanavita havijafa. Wakacheka, akasema hajafa, binti amelala. Sio kwamba Yesu alikuwa kichaa, sio kwamba Yesu hajui kutofautisha waliokufa na wasiokufa. Yesu anajua, kwa sababu ni Mungu, anajua huyu amekufa, huyu hajafa, anajua. Kwa hiyo kuongea kule sio kwamba binti alikuwa hajafa, amekufa, lakini kwa sababu huduma yake lazima awanyanyue watu wa namna ile, anasema hivi hajafa, amelala. Kwa sababu anajua nikisema amekufa tu nimeshaharibu kila kitu. Mashetani watashikilia yale maneno, watasema huyo unamfuaje aliyekufa? Unaweza kumfufua aliyekufa? Huwezi kumfufua aliyekufa. Huwezi kumfufua aliyekufa. Na ndio maana hata Yesu wakati anaenda kwa Lazaro, Lazaro amekufa, anaambia wanafunzi wake, rafiki yetu amelala, tukamwamshe. Wanafunzi wakamwambia kama amelala si ataamka tu, achana naye bwana, ataamka. Sisi tuendelee na kazi. Walifanya wanafunzi wa kiroho sana. Walifanya wana bidii na kazi, yaani wana uchu na kazi ya Mungu kweli, wana moyo, kumbe hamna lolote. Yesu akamwambia, sikiliza niwaambie, amekufa, lakini sasa unaona hapa anaongea na wanafunzi na mimi kwenye huwa kwenye ninavyokuwa naongeaga, vilivyokufa huwa si viti vimekufa, vilivyooza huwa si viti vilivyooza, vilivyoharibika huwa si viti vilivyoharibika, vilivyofeli huwa si viti vilivyofeli. Na viita majina sawasawa ninavyotaka viwe. Viite majina vile unavyovitaka viwe. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya mwanadamu. Mwanadamu alikuwa amepewa kazi ya kuwaita wanyama majina, na kila majina ambayo Adamu aliwaita wanyama ndio yamekuwa majina yao mpaka leo. Hata leo kuna vitu vina majina mpaka leo kwa sababu ulivipa majina. Hebu leo batilisha majina ulivyovipa. Wewe sio maskini tena, ukoo wenu sio maskini tena, wewe ni tajiri, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtu wa njia ile, ni mtu aliyeokolewa na nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Vipe majina unavyotaka majina yake yaende mpaka miisho ya dunia. Unapokuja kanisani useme ngoja nikajaribu, utajaribu maisha yako yote na kwenda kukutana na muujiza wangu, na kwenda kukutana na Bwana. Leo nikiingia nyumbani mwa Bwana tu nitapona. Swala hujapona, hiyo isikusumbue kichwa, hiyo isikuumize. Oh, nikisema kwamba nitapona, nisipopona, na huku tena nimewahakikishia watu, kwani wewe kazi yako ni ipi? Wewe unaweza kuponya? Ushakuponya mtu wewe? Una uwezo wa kuponya wewe? Lipi ambao unaweza kulifanya wewe basi? Lipi? Mpaka uanze kujiona eti unajua nikisema hivi nitaonekana tofauti. Nani akuone tofauti? Viseme au vipe majina unavyotaka viwe majina yake kwenye maisha yako. Viite majina. Anza kujiona wewe ni mtu ambaye yani unajiweza. Hata kama leo una hata shilingi 10, hata kama umekuja kwa miguu hapa, hata kama ndugu zako wote hawawezi, hata kama haiwezekani, wewe tamka kwamba mimi siku moja nitakuwa mtu mkubwa kama nilivyoandikiwa. Maana Mungu ana ripoti ya maisha yangu. Ripoti ya maisha yako hana mganga wa kienyeji wala hana baba yako mzazi, lakini Mungu amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Wewe uko mbele zake daima na utashinda kwa jina la Yesu. Haushindi kwa sababu umeomba, haushindi kwa sababu umefunga, haushindi kwa sababu wewe ni mfungaji sana. No, no, no. Unashinda kwa sababu tumemfuata yeye aliyeshinda. Kuna aliyeshinda yuko mbele yetu. Nasema kuna aliyeshinda yuko mbele yetu. Kuna aliyeshinda mauti yuko mbele yetu. Kuna aliyeshinda kuzimu yuko mbele yetu. Kuna mwenye funguo za mauti na kuzimu. Yeye ndio tunamfuata. Ili mradi ameshinda na mimi nitashinda. Maana kila akikanyaga naweka nyayo yangu pale, akikanyaga naweka ya kwangu pale. Weka nyayo zako kwenye safari.
Maana yake ametuachia nyayo, unaamua kukanyaga nyayo zako sasa. Yesu alifanya hiki, aliponya wagonjwa na mimi naponya wagonjwa. Alifufua wafu na mimi nafufua wafu. Kufufua wafu sio kwa ajili ya mtu mmoja, no, no, no. Kufufua ni mtu yeyote, hata kama wewe umeokoka leo, ukiwa na imani kama punje ya haradali, waweza kuambia aliyekufa nyanyuka, na akanyanyuka. Suala la kufufua sio la madhehebu fulani wala dini fulani, ni ya watu wote walioitwa na Mungu, walioamua kumfuata Yesu. Kama unamwamini Yesu alifufua, nawe utafufua. Kama unamwamini Yesu aliponya wenye ukoma, nawe utaponya kwa jina la Yesu. Kama unamwamini Yesu alitembea juu ya maji, nawe utatembea juu ya maji. Tembea juu ya maji leo, tembea juu ya maji leo. Maji ni nini sasa? Tembea juu ya matatizo, uyaone kama maji. Yale magonjwa yaone kama maji, ule umaskini uone kama maji. Tembea juu ya maji. Tuko sawa sawa? Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Naiondoa laana ya wanadamu iliyokuja kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Nataka tukazivunje laana sasa, laana za wanadamu. Inawezekana wewe mwenyewe ulitamka mabaya juu ya tumbo lako, watoto wako, ndugu zako. Lakini inawezekana pia kuna mtu ulishindwa kumsaidia kitu kwa sababu alikuwa anakihitaji, akatamka laana. Kwa taarifa yako, laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Alafu huwezi kumlaani aliyebarikiwa. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Mungu akamwambia Ibrahimu, Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nataka nimalizie hapo, nikuonyeshe jinsi ambavyo laana huwa haina nguvu kabisa kwa mtu aliyebarikiwa. Unapojaribu kumlaani aliyebarikiwa, unajiletea matatizo wewe mwenyewe. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kubariki na kuzidisha na kukuza jina lako, na uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Sasa maana yake nini? Nitawabariki wanaokubariki. Ndio maana unapoibariki Israeli, unasema naibariki Israeli, Mungu anakubariki. Unaposema nailaani Israeli, unalaaniwa. Baraki, mfalme Baraki akaona Waisraeli wanakuja wengi sana, akaona hawa watu nitawashindaje? Sina nguvu ya kuwashinda hawa, nitafute mtu wa walaani. Akaenda akamkodi mtu mmoja anaitwa Baraki ili awalaani wana wa Israeli. Mungu akamwambia Baraki, huwezi kumlaani aliyebarikiwa, hii safari usiende. Lakini akaenda vile vile. Unaona kilichokula kwake ikala kwake. Huwezi kumlaani aliyebarikiwa. Leo nataka kwenda kuzipromosha laana zote kwa jina la Yesu. Hebu naomba usimame sasa. Naomba kila mmoja usimame sasa. Nataka kwenda kuomba. Rakaposhokotakapa. Hebu sema, Baba Mungu wa mbinguni, ninakuja mbele zako kwa damu ya mwana-kondoo.
Kwa damu ya mwana-kondoo ninaomba msamaha kwa maneno ya kinywa changu niliyoyatumia vibaya kwa kuwalaani wengine badala ya kuwabariki.
Ninaomba msamaha kwa maneno ya kinywa changu niliyoyatumia vibaya kwa kuwalaani wengine badala ya kuwabariki. Kwa maana imeandikwa, usimlaani aliyebarikiwa, maana laana hiyo itakuja juu yako.
Kwa maana imeandikwa, usimlaani aliyebarikiwa, maana laana hiyo itakuja juu.
Imeandikwa, nitambariki akubarikie
Imeandikwa, nitambariki akubarikie
na nitamlaani akulaanie.
na nitamlaani akulaani.
Ninaomba msamaha.
Ninaomba msamaha.
Yamkini nimemlaani mtu,
Yamkini nimemlaani mtu,
lakini mtu yule alikuwa mbarikiwa
lakini mtu huyo alikuwa mbarikiwa kwa sababu ya shauku ya moyo wangu
kwa sababu ya shauku ya moyo wangu ya kuyataka mambo ambayo hakuweza kunipa.
kuyataka mambo ambayo hakuweza.
Ninaomba unisamehe Bwana.
Ninaomba unisamehe Bwana.
Ninatubu kwa ajili ya dhambi hiyo ya kuwalaani wengine, maana imeandikwa, wapendeni adui zenu, watendeeni mema, Maana kufanya hivyo huwapalia makaa juu ya vichwa vyao.
Ninatubu kwa ajili ya dhambi ya kuwalaani wengine, maana imeandikwa, wapendeni adui zenu, Maana kufanya kuwapalia makaa juu ya vichwa vyao.
Msilipe ubaya kwa ubaya, bali ubaya kwa wema.
Msilipe ubaya kwa ubaya, bali ubaya kwa wema.
Ninaomba msamaha kwa kuachilia laana yoyote ile ambayo imegeuka imerudi kwangu na kwa watoto wangu na kizazi changu.
Ninaomba msamaha kwa kuachilia laana yoyote ambayo imegeuka imerudi kwangu na kwa watoto wangu na kizazi changu.
Ninatubu leo Bwana kwa damu ya Yesu.
Ninatubu leo Bwana kwa damu ya Yesu.
Ikiwa kwenye ukoo wetu kuna laana kwa sababu ya wazee wa ukoo waliolaani mahala pengine, wakawalaani watu wa Mungu, na ile laana ikaja kwenye ukoo wetu, au ikiwa wazee wa ukoo walimwaga damu isiyo na hatia na wakatuletea laana kwenye ukoo huu, kama vile Ahabu alivyomuua yule askari wa jeshi la Sauli, na ndipo Samueli Daudi, na ndipo Daudi akamwambia damu hii ya Abineri haitakuwa juu yangu mimi, wala ufalme wangu, wala nyumba yangu, bali iwe juu ya Ahabu na watoto wake.
Ikiwa kwenye ukoo wetu kuna laana kwa sababu ya wazee wa ukoo waliolaani mahali wakawalaani watu wa Mungu, na ile laana ikaja kwenye ukoo wetu, au ikiwa wazee wa ukoo walimwaga damu isiyo na hatia na wakatuletea laana kwenye ukoo huu, kama vile Ahabu alivyomuua yule askari wa jeshi la Sauli, na ndipo Daudi akamwambia, damu ya Abineri haitakuwa juu yangu wala ufalme wangu wala nyumba yangu, bali iwe juu ya na watoto wake.
Naomba msamaha Bwana kwa ajili ya laana zote ambayo tumejitafutia wenyewe kwa kujitakia.
Naomba msamaha kwa ajili ya laana tumejitafutia wenyewe kwa kujitakia.
Ninatubu leo, maana imeandikwa, kila neno atakalolisema mtu lisilo na maana atahukumiwa.
Ninatubu leo, maana imeandikwa, kila neno atakalolisema lisilo na maana atahukumiwa.
Maana kwa maneno yake mtu atahesabiwa haki au atahukumiwa.
Maana kwa maneno yake mtu atahesabiwa au atahukumiwa.
Ninatubu kwa ajili ya maneno yote niliyoyatamka mimi mwenyewe au wazazi wangu au watawala wangu.
Ninatubu kwa ajili ya niliyoyatamka mimi mwenyewe au wazazi wangu au watawala wangu.
Natubu leo kwa ajili ya dhambi hiyo kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, msilaani msije mkalaaniwa.
Natubu leo kwa ajili ya dhambi hiyo kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, msilaani msije mkalaani.
Ninaomba msamaha kwa kuachilia laana kwa watu wengine na ikageuka ikaja juu yetu.
Naomba msamaha kwa kuachilia laana kwa watu wengine na ikageuka ikaja juu yetu.
Naomba msamaha Bwana kwa damu ya Yesu.
Naomba msamaha kwa damu ya Yesu.
Wasimamizi wa laana leo wakose nguvu, wasimamizi wa laana leo wakose nguvu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wasimamizi wa laana leo wakose nguvu. Wasimamizi wa laana leo wakose kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Laana iliyokuja kwangu ikabadilisha sura ya maisha yangu, leo nairudisha, naivunja, naibatilisha kwa damu ya Yesu.
Laana iliyokuja kwangu ikabadilisha maisha yangu, leo nairudisha, naivunja, naibatilisha kwa damu ya Yesu.
Mashetani wa laana, mizimu wa laana, majoka wa laana, leo nawasambaratisha.
Shetani wa laana, mzimu wa laana, nyoka wa laana, leo nawasambaratisha.
Hamna kitu juu yangu, maana imeandikwa, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako kwa
Kitu juu yangu, maana imeandikwa, maovu yako yote, magonjwa
Na